Kilimani. What?
Yani
Na next anaenda Australia.
Jesus, Best TV, you're serious?
Course I am.
Basi huyu kijana atakusumbua yawa.
hey.
Na venye napenda kusumbuliwa. Woo, mi siwezani na softy broki broki softy. Napenda mtu ananisumbua.
Guy. Hiza ate unaita ate upendi broki broki Collins ni anyway.
Collins si broki broki.
Mama, Mary Brid.
Listen, listen up.
Wewe ni mjinga guy.
Hadi ako kwa wili yangu. Ushaiandika mtu kwa wili yako. Collins is not broki broki. Tutaonesha tukipanda ndege tukielekea huko.
Mary Brid aki wewe ni mjinga guy.
Lakini besi tulishahamia Kenya. Sasa unarudi Australia because of what? Because of Collins. Si mimi na wewe tulihamia Kenya jamani.
Matembezi.
Sasa unaniacha Kenya tena. Tumekuja na wewe.
Jackie, ni ile vacation tunaenda Australia, tunarudi Kenya kufanya biashara zetu.
Yeah. But you have a nice house in Australia yenyewe. Nyumba yenyewe uko nayo poa.
It's a mansion and
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeye ana gift kama si hao gifters hata hangefungua saloon angekuwa kwenye yako. Ana giftingi nani? He's entitled with people's money after kusaidiwa na kuchangiwa. Taka taka ya watu. Otherwise, poleni.
Hey,
we are having
mali safi asimrifed.
No, chicha. Nani chicha?
Yes.
Oh, vitu zingine umejua ni serious. Umejua Mali Safi is much entitled on TikTok manze. Na hiyo TikTok ndio imemuinua. Juzi hapa TikTok ndio imekuja ikachangia the so called sister. Sasa ni kwa nini nani anakuja kutuambia ujinga hapa? Kama sio TikTok, sister ange huenda angechanga. Si ndio? So mwache kuweka Mali Safi kutusi gifters. Because hao ni hao gifters na ni hao watu wa compensation ndio imewasaidia. Ala.
Hello, good people. I'm with my baby here.
Wacha tujinyonge sasa, uko na bebi wako we.
Okay.
Ui, kuna mambo hii dunia. Best TV uliibia Liz bwana. Yawa.
Jinyonge, mali safi, mali chafu.
Utatumaliza.
Hi, teacher.
Mambo
Fiti sana my bro.
hapa, yani wameingia hivi nikasema ile mama yangu
Bes, hebu mtufungulie TV kidogo tusikie raha.
mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Best TV mtufungulie TV kidogo.
Mama yangu, game over.
Tunakula sasa, tuko kwa falls. Tukitoka hapa
Hebu tuonyeshe. Tuonyeshe.
tunaenda kutengeneza mtoto. Mko na shida?
Over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
No, nani teacher, but mimi hakuna kitu ni kama mtu after kutumiwa na gifters. Hawa gifters wamesaidia kila, wamesaidia Lady Jacqueline, wakasaidia teacher.
Baby, hebu kula.
You know? Si mtu anakuja kusema ati oh, sijui I block your ass. Kama sio TikTok angekuwa wapi?
Best TV utawezana na kukatakata watermelon.
Wacha nikwambie hadi saa hii nimetafuta shamba nalima watermelon yenye inakaa headmaster. Hebu kula baby.
Teacher.
Ati hebu kula baby.
Ah, thank you, thank you, thank you, Gift. Thank you. Aki Best TV uliibia Liz bwana yawa.
You're welcome.
Guy.
Nikuulize Best TV. Mary tumesikia anaambia hebu kula baby.
Imagine alibia Lisbon na huyu Demo.
Jesus.
Lady J, Jackie, you know I love you and I respect you very much and for the work that you're doing in Kenya.
Yes. I love you too. Yeah.
Lakini kucharaza bwana yangu, it's a no-go zone.
Thank you. Kwa hivyo base.
Tutakosana. Yes, mami.
Kwa hivyo you and Collo are together for real.
Hiyo ni entitlement ya ujinga.
Yeah, hapo wenyewe sielewi.
No, but Lady J, hapa tutakatia mali safi slack.
Yes.
I don't think he was generalizing ati kila mtu wa Kayole. No, tusiweke hapa. Alikuwa anarifa kwa Koro. Koro, wewe ndio ulikuwa unaambiwa, si watu wote wa Kayole.
Mimi sasa nakaa Kilimani. Kayole gani?
Yeah.
Mimi ni wa Kilimani and above, my friend.
Oh, kwa hivyo saizi unaishi Kilimani, umepata nini? Demu wa Kilimani. Nenda sitaki kusema nini like sponsor.
Mimi sasa ni wa Kilimani and above. Niliachia kwa Kayole.
Sitaki tu address. Jackie, welcome darling. Welcome namesake. Aha. Saizi wewe ume upgrade Kilimani. What?
Yani
Na next anaenda Australia.
Jesus, Best TV, you're serious?
Course I am.
Basi huyu kijana atakusumbua yawa.
hey.
Na venye napenda kusumbuliwa. Woo, mi siwezani na softi broki broki softi. Napenda mtu ananisumbua.
Guy, Isa ate unaita ate upendi broki broki Collins ni anyway.
Collins si broki broki.
No. Mary Brid.
Listen, listen up.
Wewe ni mjinga guy.
Hadi ako kwa wili yangu. Ushaiandika mtu kwa wili yako. Collins is not broki broki. Tutaonesha tukipanda ndege tukielekea huko.
Mary Brida aki wewe ni mjinga guy.
Lakini besi tulishahamia Kenya. Sasa unarudi Australia because of what? Because of Collins. Si mimi na wewe tulihamia Kenya jamani.
Matembezi.
Sasa unaniacha Kenya tena. Nimekuja na wewe.
Jackie, ni ile vacation tunaenda Australia, tunarudi Kenya kufanya biashara zetu.
Yes. But you have a nice house in Australia yenyewe. Nyumba yenyewe uko nayo poa.
It's a mansion and I thank the good Lord.
Yes, I know. I know it is, yeah.
DJ, wacha ni thank my gifter Laura. Thank you so much. Sasa huyo ndio. Asante, mpigie makofi. Gifters lazima waku thank.
Meru Merry Christmas waka, gifters waka.
My gifters waka. Unaona niko na gifter pia.
Wamewaka kuwaka.
I'm telling you. So guys, thank you so much. By the way, Best TV umeniona nikicheza match. Siku hizi mimi ni gamer.
Nimeona Jackie,
Thank you. Hujai nipatia hata karos. Si ukuja unisupport one day.
I was there to support you until uka address my personal person.
Collo.
I will support you still. I have a very good heart.
Guys, mmesikia Collo sasa ameniharibia nini yawa? Collins,
Sasa hii koloni alitaje.
Collins ameniharibia maneno guys.
Lakini awe uko sawa. Mimi nikiconsultiwa nitasema go and support.
Hey, lakini Collo yuto. Chinedu. Chinedu Collo yudo chunyka.
We sasa Lady Lady LJ
Chine tu mambo.
My
LJ
Yes.
LJ, umeona Collo ameondokea shida.
Yes.
Mimi pia mnitafutie mtu hata bora tu anapumua.
Collo ameangukia.
Bora anaweza andika, bora anaweza sign check. Bora tu mtu anaweza sign, anaweza shika kalamu asign. Nitafutie sasa hata nimewacha wa kupumua.
Yes.
Lady J,
Assign Assign title deed ya Kilimani ama ya Kileleshwa.
Yes, yes, jamani.
Oye, Chicha wetu,
Lady J, Lady
Yes.
Chicha,
J, now,
Yes, dear.
ni venye tu mi ndio last born kwetu. Ningekuwa na dada yangu, walai I would have given you her because you have a good heart and I love you very much.
Yes.
Lakini nitakutafutia cousin
Lady J,
For what? Base. For what, niambie, for what, darling?
ndio aomoke.
Oh, okay. Guys, I don't know why I'm laughing, but I don't know. I don't know, but anyway, Jesus.
Jay, now that we are still on Chicha, and it seems the judge is back.
Yeah.
There's a motion, Chicha kuna pesa hakupewa, and I want to support that motion ikuwe first on the list.
Thank you. And by the way, another thing I wanted to say is that the judge is fine. I don't know whether Min B, people were out there talking about the judge in any way. I don't know whether they were saying any lies about our judge, Judge Muli. You know, guys, the judge is back. He is fine. And he is not drinking. Nimesikia hata watu wengine wanasema ya kwamba alikuwa amelewa. Ati kwa airport, amelewa aje?
Ya wanasema pia judge anafanya mboka, amegonga Meru Priti, tena anagonga the Seattle group, so he's eating from both sides. So
Right. So, Mary Pretty, do you think that is true, Mary Pretty? Ama judge alikuwa na communicate na watu wa Seattle? I don't know.
Absolutely not.
Anyway.
That's not true. No, judge is okay.
Yeah.
Lakini it's just like people leaving him high and dry, you know? But he's doing great.
Yeah.
Yeah, he's doing great.
Yeah.
Judge hana bugtha. Niongee Kiswahili hicho. Judge is doing great. Ebu si alikuwa kwa nini?
Sawa.
Alikuwa kwa live ya huko or something ndivyo nimesikia.
Karibu uanguke kwa mto. Unatumia navigator GPS. Si ulikuwa uende uanguke kwa mto nikukujie.
Besi, unaongea na nani?
Chicha,
Unasemaje?
Chicha already ako na mumama. Meru nani, Pretty Woman.
Mugani jameni?
Si Pretty Woman, si tumesikia yeye ndio analipa rent ama?
chicha, chicha, tukatuma pesa ya mafuta, ukaenda sijui Kangundo Road, ukatumia GPS navigator Google, ukaenda karibu uingie kwa mto.
No.
Mamba zilikuwa zimekungoja hivi. Kweli ama si kweli?
Hapana, ni uongo. Ni uongo. You know, si sitaki kuongea mbaya because we were invited somewhere. The place is nice, it's normal. So tulifika poa, sherehe ilikuwa poa, tukarudi. Only that katika hizo birika birika, ile breaking news ilifika ni kuwa kuna simu ilipotea wiki na mkorogo, but hiyo sijajua ni ya nani.
Wig ilikuwa ya nani?
Chicha ati nini?
Wiki, simu na mkorogo, sasa sijajua ni za nani.
Wewe sijasikia hapo vizuri. Ati nini imefanyika?
Ati kuna wigi ilipotea, mkorogo na simu.
Jana nilitoka nikiwa kwa gate. Unajua sijakuwa live tangu jana. Nikiwa na reverse pale kwa gate ya ile V-Sport, sijui inaitwa hiyo club. Nilisikia mtu akipiga nduru ati simu yake imeibiwa. Kwani ilikuwa ukweli?
Ati ni sasa Collo,
Wa?
si unajua mambo ya mtandao mboka lazima ipige.
Chicha, iko wapi iPhone ya Collo?
Oh.
Nini hiyo?
iPhone ya Collins.
Collins si anatumianga iPhone 10.
Ati iPhone 10 wewe ni kome.
Hiyo mtu hawezi iba.
Lakini Best TV, Best TV,
Iko wapi? Iko wapi?
Wewe ni kome ati iPhone 10.
Best TV,
Iko wapi?
Sasa hivi nataka kuwa na iPhone 15 Pro Max.
Best, listen to me. Listen to me. Una defend sana, unafightia sana Collo. Utawezana? Utawezana na vita za hizi vita za street? Kufightia Collins, hii TikTok.
Ah, anifaiti mimi
I was raised in the ghetto.
bas.
I come from the ghetto. Let me tell you, the ghetto worships me. Ghetto inani worship, inaniheshimu. Collo si kitu kwangu. Mi ndio nitamnyorosha vizuri sana.
Ala.
Watu wa kijiji ni AI tafadhali, watu wa kijiji msiniroge. Ni AI.
Na hivyo tu ndio venye Collo ameomoka, guys. Lakini Best, siku hizi pesa yako imeenda chini. Yaani Best ulikuwa na do kitambo. Siku hizi hatuoni hata nini, hata Interstellar hatuoni. Ha? Kitambo ulikuwa na
Nilikuanga na pesa, sikiza, nilikuanga na pesa kitambo
Yeah. Yeah, you had a lot of money, but not anymore.
na bado, yes, na bado hiyo pesa haijaisha, imezidi kuongezeka.
I don't think so.
Lakini wakati mlianza kwenda kwa wachawi, mnachukua sijui masufuria, sijui masahani, mnaandika majina za watu.
Imeongezeka.
You know what? We became wise. We became wise. We don't gift, we give directly. Pesa ijaisha, hata sahii ndio imeongezeka zaidi sana. Mnaweza sema
By the way, Lady Jacqueline, ukisema iliisha, jana nimewekewa gari mafuta full tank. Hello.
No. Sijasema imeisha. Nimesema Best TV alikuwa na do sana kitambo.
Ah, ni venye tu watu wameamua.
Siku hizi hatuoni akiwa anachafua.
Wacha nikwambie, kuna watu wengi walikuwa wanapeana.
nilikuwa na pesa mingi sana do kitambo, sababu we ndio ulikuwa my bank manager, si ndio Jackie?
Unaona? No, tulikuwa tunaona ukichafua Best. No offense. Tulikuwa tunaona ukichafua sana kwa street.
Wewe hebu kwanza nikule hii nyama tunakula na Collo. Wewe umejenga shule na nyumba, unajua, do you know my investments?
Yeah.
Usiongelelee kitu.
No, mimi sina do. Mimi nauza kiberiti na sabuni, sina chochote.
Si nilisikia hivyo na mafuta ya taa.
Ah, tunauza sabuni ya panga.
Na hiyo ndio nauza, hizo ndio nauza. Sina do. Wewe ndio, hebu tuambie investments zako tukuwe encouraged.
Okay. LJ, before ongea, wacha nikwambie, unajua siku hizi
Why do I have to tell you? Ndio uende kwa wachawi.
Sio ndio umesema unataka kutuambia leo.
Wewe enda kwa Jennifer akupeleke kwa wachawi ndio muandike jina yangu. Mimi hamwezani. I belong to Jesus.
Kwa hivyo Jennifer alienda kwa wachawi, the best TV acha bali.
Wakiwa na ule mwingine wa mikorogo anaitwa nani? Nyakwar. Na huyu mwingine alienda juzi amevaa buibui karibu ngamia imwangushe na huku nyuma.
Best TV una chill siku hizi. Yaani una chills.
Sina sababu, nimeamka kiakili. Not when I joined TikTok as a very innocent person until my doors were open and my eyes were open.
Yeah.
Now I know what I know. Jackie, nijaribu. I want to come and support your school, but let me tell you, try me.
Sijaelewa try me ngoja Chicha. Chicha, hebu mute one minute. Hiyo try me inamaanisha nini? Sijaelewa base. Nimepotea na float.
It's not a threat, it is a promise. You want me to support you? I'll be right there because I love the work that you do. Lakini kuniingililia mimi na kuingililia Collins Omondi hapo, different ways.
Base, nisikize, King welcome, nisikize, base. So, I know you don't come from my community, sawa? Now, in my community, wacha nifunge mdirisha ingine hapa. In my community, Collins has the responsibility and the obligation to respect me, Lady J. Do you understand? Not the other way around. You're okay? So I don't owe Collins some kind of honor or respect. He owes that to me. Do you understand? Because mimi ni kama I'm an elder in our community. You understand? So in our community, we don't go, oh, unaheshimu watoto. No, watoto wanakuheshimu and then you give them the respect back. That's how we do it. So I don't know how you do it.
All right.
Yeah.
Listen up, yeah? In my realm, in my space, headmaster, sinie kichwa, headmaster.
Yeah. Mm-hmm.
Mi ni shingo ya kumshikilia.
Yeah.
He is the headmaster, watermelon headmaster, na mimi kazi yangu ni kumshikilia.
Uh-huh. Mm-hmm.
So ukikuja kumjaribu na mi kaa shingo, ndakukunywa supu.
Yeah, so hiyo ndio kitu nakwambia, like sisi, we are not spoken to like that in my culture. Like right now, I feel no, but I'm telling you the truth.
Well, that's your problem. That's your problem, not mine.
I'm telling you a fact of our culture, right?
You can deal with it. Ameniambia nisiongee tena.
Listen, you are messing up the young man.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline,
Unampatia laana. Basi unapatia huyo kijana laana.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, let's stop it.
Okay? Relax. Huh?
Very good, very good, very good.
Okay, sawa. Awinjo. Aya, King, welcome, welcome, welcome.
Ah, King Master.
King, karibu, karibu sana King. Hebu hata wewe fungua TV ala. Fungua TV tukusalimie. Hata wewe tumesikia uko na issues za mapenzi King.
Yes.
Si tumesikia uli break heart ya mtu hata wewe.
No, siku break heart ya mtu. Ni venye tu hao watu wananipenda wengi, lakini nimechagua mtu mmoja ambapo ni Lioness and that's it. See, every field we have, every field we have a lot
Kweli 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 kweli.
Hii ni mwezi ya mapenzi.
of parrots or a lot of nduma, na hiyo nduma tamu ndio sasa unaendelea nayo na chai ama lau si hivyo yeah.
Oh, yawa.
Si nduma zote ni tamu, lakini ukipata nduma manwang na Kijaluo wanasema hiyo ndio unaendelea nayo. Sasa watu wengine waongoje kwanza, wapange line.
Hey. Eh,
King Master.
Awuoro.
King Master.
Eh?
Mimi nimesikia nduru from one corner of TikTok, nashangaa what's going on. Mtu anaumia, yani mapenzi wewe, mapenzi nikikushika, mapenzi.
Yeah.
Nakwambia tumelia usubuhi LJ. Hiyo machozi ilimwagika ya kimataifa.
Hey.
Yaani mtoto wa kiume anaweza liza mwanamke kisampuli hiyo. King Master, nimekuheshimu.
Hey, King Omega. Hey.
Na nimewasalimia nyinyi wote, so in this TikTok most of the time unaona hao watu wanakuja wakinichezea wakienda, they think that I'm a ball gum.
Tumesalimika uona.
Mtu ananyamua nyamua alafu anarusha huko. So round hii is not like that.
Uh-uh.
Raundi kitaeleweka.
Hii ni mwezi ya mapenzi, tumekubali. Pendaneni kabisa.
Lakini kama wacheni niwaambie kitu King, I said, I'm just now gonna tell you like an elder. Good thinking master respects me so so much. So I like that. There are people who saa zingine wanani disrespect, but King, you do respect me well. So kenye nakwambia, msi waste hizi opportunity mnapata. Wacha niwasengenye wakiwa hapa. Hawa mama wako na mihela, wako nazo. Usiwe wewe unapewa mihela na unaenda unafanya nayo masherehe, sijui mnaenda sijui Machakos, amedraw. Kwani ametoroka? Hataki tumharibie mboka ama nini? Anyway, yeah.
So guys, if you are single, you're a single lady and you want Ben 10, there are many. Ni kama it's like there's like an epidemic ya ma Ben 10. Bakina King Master, mpaka wanawake wanalia TikTok. I can't even believe it, man.
Lakini Lady J, mbona wanaume ndo wanapendwa kwa hii platform, wanawake sisikii mshindo wa wanawake kuolewa hapa na
Yeah. Wanawake hakuna mtu anashughulika nao. I think it's because kupendwa, these women living abroad, they get lonely. You understand?
And Lady J,
Ako na pesa yake, ako lonely. Hebu King ongea.
Lady J, the Queen, kuna mwanaume kwa hii TikTok, si mwanaume, wacha nimuite somebody is minding people's business which anaitwa the Don King. Wanawake wenye wako kwa hii TikTok wote, make sure when you talk to this guy, he will record you whatever you're saying for that evidence. I'm telling you, the Don King will record what you say with the him. Atakuja hapa play kama evidence. So guys, ladies and gentlemen, just be keen. Yeye anafanyaga kazi yangu, ananifuatafuata kama mtu mwenye tunajuana na tujaipata. Tulipatana siku moja nikamuona.
Nikuulize King Master.
Yes.
Atarecord kwa nini? Anarecord kwa nini?
Anasema for his purpose of evidence, do what. That's what he does. Hiyo ndio anafanyanga.
huyo ni bure kabisa.
Yeah, so the Don King, hiyo ndio kazi yake.
Don the King, huyo Don the King ni bure kabisa.
Anaingia kwa inbox yako, anakwambia he have kids, anafundisha watoto karibu 50. So in a day anaingia kwa inbox za kila, yani wanawake like 50. So in fact mtu akimtumia 2000 2000, so in a day ana make pesa ngapi? Anaambia watu wako na watoto. Na kama umemnyima pesa atajua we ni nani na atakuja kukurecord na hizo vitu atakuja play hapo kwa platform. So the Don King, me I came in this platform kama bado hujaijua TikTok ni nini, cause umechanuliwa juzi na hii TikTok. Hautawezana na mimi.
Auntie Mo, nice to see you guys.
Cause mimi nikikuwa hapa unadhani niko hapa na hapo nishatoka, niko place ingine. So you won't mind my business because kitakulamba. And whatever you talk with them, they always bring on my table. Nani amesema hivi hivi, ndio hii evidence. So mimi si mtu wa evidence ama vitu za kutuma, hizo ni childish at the end of the day, because I can't talk to you then nikuje nikurecord, ama I can't talk to you alafu nikuwe na voice yako venye kwenye unasema. That are childish. So the Don Matako, please revuka mapema mapema kabla hao watu wajatoka na hiyo kitu yako hapa kwa social media. That's what I can tell you.
Okay. Wow.
So Lady J, maybe if you have any question, because nilikuwa place network ilikuwa mbaya.
Yes, so anyway, what I was saying is this.
Thank you for moving.
There's something I wanted to tell you. Just as a word of advice, sometimes you guys assume that ya kwamba that little support. I know these women in the diaspora, they are not idiots. Wengi wao ni werevu. Kwa hivyo I'm very sure watakuwa wanawasupport in a massive way. I know that for sure. Lakini kenye nilikuwa nasema ni hii. I know that you guys are looking for relationships, but apart from that, mnatafuta brenyo. Yeah.
Okay, Lady J, wacha nikukate kidogo.
Kenye naweza sema ni hii.
Wacha nikukate kidogo.
Hebu
Wacha nikukate tu kidogo ndio endelee mbele. Me and Lioness, we have 4 years in friends or in upside and down. Sijajuana na Lioness sahi.
acha nipandishe Jabilo pia. Bwana ya another bwana ya Tito. Jabilo, follow me. I'm not helping you if you've not followed me. Aendelea King Master.
Lady J, umenisikiza vizuri? In this 4 years journey tumejuana na Lioness.
Ebu, you have how many years with Lioness? How many years?
Hata kama bado hujaingia kwa TikTok. So in this one year imekuwa tumejuana more. Kama
So mmejuana 4 years.
mimi nimejuana naye kama bado niko Qatar. I was in Qatar.
When you knew Lioness.
When I was in Qatar, yeah. So now we have one year, like, yeah, and a half. Tunaenda kugonga 2 years right now.
Mtu anasema Lioness ni LGBTQ.
Yeah, something like that.
Mtu anasema kwa comment section, unajua yeye ni LGBTQ.
Nani huyo?
Lioness.
No, wacha niwaambie kitu. Me, I don't go with people, whatever people say, sawa? I go with me myself.
Yeah.
So mwenye anataka kuwa na advice yake ama anataka kuwa na huyu nani ako hivi, cause comment section unajua wanajuaga sana. They think they know somebody so much. Utajua mtu aje na mtu ungegi naye. So comment section hiyo ni opinion yako, huyu mwenye amesema hiyo, me I'm there.
But Lioness alikuwa kwa relationship na nani?
So
Na msichana mwingine hapa kwa TikTok.
Me, I don't care whatever he used to do. Mimi, I don't care about those people. Me, I care about myself, mimi na yeye, and that's it.
Okay, sawa. Nilikuwa nakujulisha tu watu venye walikuwa kwa mama mwingine huko wa London, but at least hata hutaki kujua ni sawa, hakuna shida.
And the only problem now watu wa TikTok, unajua most of this TikTok wakionaga you hang out with a woman and a woman maybe sometimes anarusha lion huku huku na huku, wanadhani you go for money, yani umeenda hapo kwa sababu ya pesa.
Yeah. Ah, King Master, unataka kusema nia yako sio ya pesa pia. Jaja kwa hapa guys, jaja kwa hapa.
Ati nia yangu si ya nini?
So you are saying you are not into any money hata two bob utaki?
No, if somebody is supporting you, supporting you. Somebody can't support you, so you demand akusupport. Si mtu anakusupport kama anataka. With that. Because right now J mimi siwezi kukujia ati nataka kitu kwako na unipe by force. So kila mtu a mind his business. Whatever I'm doing here in TikTok. And that's it. Mtu mwenye napenda, mtu mwenye napenda, napenda. Kama unaona napenda hapo na upendi, we kanyaga kubwa kubwa ukiendanga.
King.
Na ni hivyo tu, hivyo tu nimemaliza, mimi sina maneno yote. Nilikuwa nawasalimia tu. Anyway, ndio nimefika Nairobi, I'm tired. I just want to get a nap, alafu nikishaoga. Yeah.
Wow. Hey, King Master. Wow.
Yeah.
Anyway, mimi bora tu ujaribu. Me, I just want you to. Nataka tu ujaribu ujiendeleze, that's all. Nataka ujiendeleze.
Anatamu Mwangi, that's why.
Welcome our judge. Welcome, welcome. Yeah. Welcome, Judge. Judge, chukua mic.
Thank you very much. Good morning, everyone. Good morning, everyone, guys.
Good morning.
Madam Prosecutor, I missed you. Are you okay?
Judge, let me tell you something, yeah?
Me, I've been looking kwa zile namba zako hupatikani.
Listen. Ah, napatikana, usijali. Sawa.
Alafu nikalala, nilikuwa na usingizi zingine mbaya, nikalala. I was really tired yesterday.
You needed the sleep. When you need message, it was 4 a.m. huku kwetu. Na
Huku kwetu ilikuwa kitu saa 6. So nikalemewa.
ah,
Huku kwetu ilikuwa saa 6 usiku.
yes.
So ikakuwa no, ilikuwa saa 6 kitu kama, I think so.
Yeah.
Sijakuwa familiarized na hizi time za huku.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ni uko na kwa time zone tofauti na yenye umetoka?
Yes.
Okay. All right.
Really big time, big time. Unaendeleaje, mko aje ni watu?
Excellent.
Thank you very much, guys.
Tuko sawa, Judge. We are happy you're back. We are so happy you're back.
I'm so happy.
Yeah.
And I want to thank everyone, especially you at the group.
Thank you.
You know what you did to me. I will never forget. I don't take it for granted. Niko sawa, salama salmin.
Thank you.
Mtanisamee kidogo. Due to change of weather, nini, change of weather. Hey, oh my God. Kuna kaoma. Yaani kaflu kanini tu ya juu ya milima milima ya hapa Seattle. So yeah, everything is okay. Niko safi kabisa, niko fiti kabisa. Nilikuwa sitaki interrupt, lakini nilikuwa in the middle of doing something, but now I'm free.
Thank you. Thank you.
Yes. So
Karina, thanks for gifting our judge. Guys, hebu mgift judge wetu jamani, amerudi. Sasa angekula hata lion.
feel appreciated, guys.
Kama angekula lion ingekuwa even better.
Feel appreciated.
Mtu angemkulisha lion is back. Our judge is back, guys. But whatever you can, just gift him, guys.
Yes, I'm back like never.
Thank you.
Yeah. So niko sawa. So jana niliingia nini? Unajua, you know this social media thing, yeah? Nikakuja kurealize kwamba it's addictive. I was in a, nilikuwa kwa ile facility, nilikuwa naota usiku. Nimeota na sijui kwa nini naotaga na watu ambao tunacharazana sana. Ninaota na Lady Jacqueline, naota na Kapunye, naota na Nyako, naota na kina Malisafi, naota na of course my love, lazima niote na yeye Queen Jalebi. Naota nani, niko hapo natangaza news, lakini haturuhusi kuwa na simu. Hata hivyo Venye tulikuwa turuhusiwi kuwa na simu, nilikuwa sina simu, simu zangu zote ziliibiwa na ule Mkameruni akachukua nini, akachukua mpaka wallet and everything, but thank God I worked out everything, nikapata some of the documents, then nika apply tena, then I was able to now finish my recovery process ama program that took like 36 days and niko fiti, najihisi kwamba nimerudi katika ile hali yangu ya kawaida, the real real Raf Zidadi wa kitambo, si wa TikTok, the real real Zidadi wa Facebook, mtu ambaye anajitambua, nina think straight with sound mind. So nataka kushukuru sana, na jana kulikuwa kumefunguliwa chai kadha wa kadha. First of all, I want to tell you guys that I wasn't stuck anywhere. Actually, the guys that been helping me ama I've been working with wamekuwa very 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 nice to me na I've never gotten stuck anywhere. Jana niliingia kwa TikTok hivi nikashindwa, hata nimeulizwa maswali najiuliza, why would I answer some questions zenye sielewi? So na najua ni chai, watu watafuta chai, of course inaruhusiwa kutafuta chai. Unaweza ongeza karaiko kidogo kwa hiyo chai ama ukaongeza mdalasini, but I'm very good, my health is back, my mind, my soul, everything iko tidal, yani iko sambokina kabisa. So nilifanikiwa kupanda pale kwa kina Auka, get fun kidogo. Nikapanda mahali pengine, nilipanda mahali kuna kesi, nikapanda mahali pengine kuna kesi, and that time I was traveling. By guys, this time round nilikuwa sitembei na route 11. Route 11 ilikuwa ni pwani, yani kwa mguu. Nilikuwa nataka kuambia kwamba nilipanda mwewe na nilipanda one of the best American Airlines, and actually nilikuwa katika first class, na nilichukuliwa Uber, na Uber yenye nilichukuliwa nayo ilikuwa ni gari baridi sana. Remember nikipelekwa pale kwa nikienda kuletewa nini, niletewa na Range Rover. So jana nikaletewa na nikachukua na Lexus, brand new. Actually huyu jamaa alikuwa anataka kujaribu tu kuangalia kama inafanya kazi. So I was the first person kupanda kwa hiyo Lexus. Nikapanda moja kwa moja hadi Philadelphia airport. Since Delaware ka airport kao ni kadogo na mahali ilikuwa naenda ni mahali international. Nikapanda nikiingia pale vizuri, nikakuwa kwa line, nikapanda nikakuwa checked in kama mkurugenzi, kama mtu ambaye anapendwa na Mungu, kama mcha Mungu, na nikaambia, "Sir, you are ready to board." Nikasema, "Thank you, ma'am." Nikapanda kwa ndege. Siti yangu ilikuwa pale karibu na nini, ilikuwa karibu na pilot.
Dirisha.
Yes. Nikasaviwa, nikaulizwa, "Oh, what would you like to drink?" Nikamwambia, "Just give me a very cold soda." Nikauliza wine, nikamwambia la hasha, wine inaniletea shida. Lakini kama ingekuwa kitamu ningeambia lete mpaka Tiros, lakini Mungu ni nani? Nikasema lete nini kidogo ndio tumagoshogosho kidogo, tuko ni kidogo, and the flight was like a 3 hours and a half because kulikuwa na kadelay kidogo due to the weather. Nikafika salama wasalmi, then nikapigia watu wangu nikawaambia, "Guys, nimefika salama wasalmi." Kufika hapo nikachukuliwa na gari ingine baridi, sema baridi la DJ, sema baridi,
Baridi.
kapanda Market. It was a Range Rover. Nikachukuliwa vizuri, nikaambiwa wewe ni mtu wa maana na umebarikiwa sana, ingia kwa gari twende. Kabla tufike kwa gari, nikaambiwa tushabuka dinner yako hapa. Nikapelekwa katika hotel moja inaitwa Hilton. So Hilton kakula chakula pale, nikisha crabs na nini nini, nikawekewa ka wine pale, nikaambia, "Ah, wine hapana." Nikapiga piga pale, nikaitisha ka juice kadogo ka juice, nikakunywa pale, nikashiba, nikaenda nikawekwa mahali pazuri, niko mahali pazuri. Nilipofika nikawa ninaingia katika lives pale, si pale, of course nilikuwa nimechoka. Baadaye nikalala, nikuamka asubuhi hivi nakuta niko wapi? Yeah, I'm in another state. All right. Okay, so niko another state. Yes. Nikiwa katika other state hivi kuamka asubuhi nikapiga maombi yangu, alafu nikarudi kwa ile tunaanzaga na ile who woke you up.
God grant me serenity to change the things that I cannot, to accept the things that I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Our Father who art in heaven. Basi nikaomba, alafu nikarudia Mungu nikamwambia nibarikie siku ya leo nikiamka vizuri, basi mkono uwe mkono mwema zaidi. So nashukuru Hamia again, niko taking a day by day, step by step, working hour, working every minute by minute, and I'm hoping for the best, and because of that willpower ya ku keep on, because I'm also enrolled the program ili enroll niweze kuwa counselor since I graduated with a masters, niingie katika counseling and I think it takes like 3 months, alafu then I can be able to cancel you guys, or else ama kucut the story short, inaendelea vizuri, nashukuru. Ningeomba nyote kwa pamoja tushirikiane, tuendelee na gurudumu kabisa, na kumaanisha kwamba nimerudi, si ati unaniattack kwa sababu nilikuwa kwa rehab ama kwa nini recovery. It is a disease. Addiction is a disease that does not discriminate. I discriminate wewe ni tajiri, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke, wewe ni kijana, inaweza kuhappenia, na that comes with a lot of things in between. Ina kuaffect your mental. Lazima uende kwa therapy, ufanye ABCD, ufanyiwe kila kitu, na hii ni lazima ujikubali wewe mwenyewe. So this is a step that I took by myself, and the closest friends that I had, when I told them that, they thought I was joking. But again, they encouraged me, they told me, "Zidadi Raf, go for it, we believe in you." Then tukaenda. So here again, niko outside the world, guys, trying to face the world again, and I'm praying very hard. Mungu anizidi kunipatia wisdom, anizidi kunifunza, anizidi kunipush kabisa. Lakini tukifika pande, ukinichamba nitakuchamba. Nakumbuka saizi uchambani na mtu mlevi ama mtu ambaye ni na facts na unacharazwa hadi unacharazika. Anyway, siko kwa kucharaza, niko hapa kwa sababu ya kutaka kukaribisha Lady Jacqueline. I love you so much. I want to appreciate each and everyone for letting me. Nilikuwa naongea na watu kadhaa kule haturuhusi kuwa na masimu, hata kama sikuwa na simu, nilikuwa tuko na landline. Na actually katika klasi yangu I was voted the best. Sikuwa najua kama mi ni mtu wa maana hivyo. I would do they will always nominate me katika whenever the group, and I'll be the overall to talk. Ni vile tu watu waruhusi kuchukua videos, but still inanimulika katika moyo wangu. I still miss that because it was a lot and I've learned a lot. Na ni sawa, everything inakuja kwa wakati wake. Zaidi ya hayo, Mungu ni mwema, mzidi kubarikiwa na mzidi kuwa na buheri wa afya. Mental health is very important, addiction is real. So tuendelee na hiyo hiyo. Tuendelee na hiyo hiyo moto. Sasa wangwana, thank you very much. Naendelea kujifunza kuongea katika social media. Unajua nilikuwa nimeshatoka kidogo, so sielewi mnaongeaga namna gani. Things keep on changing day and day. Lady Jacqueline, give it up for our prosecutor Lady Jacqueline as she takes microphone.
Judge, German machine is in the house. You know German machine. There's no greater machine than a German machine. So she's around. So she has said, congratulations. German machine from Facebook to TikTok.
Yes, German machine.
Yes, yes.
German, German, anakuwaga German.
Take the mic. Yes.
Wacha nimwambie kitu kwa Kijerumani nione kama nimesahau ama nione kama akili yangu imerudi vizuri. Ich liebe dich German machine. Ich liebe dich German machine. And again, super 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 danke schön.
Thank you. Judge, oh, ndio huyo anakuongelesha judge. Unaiona?
Ako kwa comment.
Yes, ako hapa kwa comments.
I'm getting old kidogo. Oh, anasema ich liebe dich. Ouch. Okay, anasema I love you too.
Wow.
Thank you.
Yeah. Muli, we love you. We love you so much. And at least now you have seen just how much unapendwa.
Yes.
Yes. Yeah. So whatever it is you're going to go through going forward, just know that you have a big army of people.
Yes, and my future looks brighter than ever.
Yeah. Absolutely, yeah.
Brighter than ever. I want to thank also the one Canadian girl by the name Kitiba. Alikuwa ananiconnect na Sheila. Sheila will connect with Lady. Lady will communicate with my family with the other side.
Yeah.
But I take this opportunity to thank them, to thank Uni Sheila so much, to thank Queen Jalebi so much for reaching out to my family. Anawaambia ile ni kwenda pale kupata matibabu ya kitu fulani fulani. She knows how to talk to my parents because she has all the nini, anakuwa details zangu za familia. So thank you very much once again. Mko sawa. Lady Jacqueline, thank you very much. Everyone. Mkubwa kwa mkubwa, pamba kwa mnene, mfupi kwa mrefu, wote nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru. I really, really thank you guys. That support, that love that I got, nikipiga simu ninaambia, ai, Uri, ingia kwa live, tuko hapa. Nasema wa, nitasema nini? But that's all we call love. Thank you, very important.
Yeah. Thank you, Judge. Thank you. Yeah. Wow. Oh, gosh. Okay. Thank you so much, Judge. It's incredible to have you back. And I'm so excited about mentioning Queen Jalebi as well, because there's one point people were not sure whether she's participating, whether she's actively supporting. Lakini niliambia watu ya kwamba, oh my God, yes, she is there.
But one thing ni kwamba she has always been there.
She's present.
No, time
She's always been there. Yes, she's always been there. Yeah.
person who doesn't want to do things ati aonekane, she does her own.
Yeah, hapendi.
Jacqueline Muli alikuchamba asubuhi.
It's okay.
Alikuchamba.
Yeah, endelea, Judge. Endelea.
So hapo Chicha anaposema ni kuchamba, Lady Jacqueline, unajua wakati I'm the only trained and tested journalist with all license ya kupeperusha news za ukweli na uwazi. Ikifika ni Lady Jacqueline ameletewa pale, kuna paka ambayo imezikwa kwa mahali pabaya, news lazima
Nimesikia opinion pia alinipeleka kotini. Nimeambiwa kila kitu. Ala, I know what is going on, guys. Ala.
The one alidispute that ni that charges, akasema hawezi pelekwa pale kwa ile koti, so itafanyika, tutataka kujua paka ilikufa namna gani na kwa nini haikufanyiwa befitting burial, kwa nini ilizikwa kando kando ya barabara. Na hapo tunajua Minister of Works wanaweza bomoa hiyo barabara wajenge kitu kingine, so we need to put flowers kwa hiyo paka. Cleopatra alikuwa anaitwa Cleopatra.
Yes, Cleopatra, yes.
Cleopatra lazima kuwe built, awekwe mahali pazuri, hata kama ni kumtengenezea pale mahali tu awekewe vizuri, na tunaweza fungua mchango saa hizi.
Unajua wewe pia ni Muli.
Yes.
Unajua wewe pia ni mshtakiwa. Wewe mlikuwa na read with me.
Kwa nini? Kwa nini?
Si nyinyi ndio mliua.
Mimi nilikuwa wapi jamani? Sini kunisingizia. Mimi hata sikujua kama paka angekufa. Ya hawa.
Utaelezwa na Leji ndio mliua mkiwa na nani?
No, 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 no. Mimi hata I was,
Na nyinyi washtakiwa, nyinyi mmeshtakiwa mkiwa na Lady J pia na nani?
if you didn't realize yesterday uliposema Cleopatra ameaga dunia, ni kwamba nilitake a moment of silence.
Yes.
Silence. Nikanyamaza silence, nikanyamaza, nikaomboleza hapo huyo paka.
Wewe ni mshtakiwa.
Sasa baada na Ah, ehe.
Na hii yote ilifanyika nikiwa nimelala, akinyi watu jamani.
I think so. Na tulijaribu kuita nafikiri ulikuwa uko tired.
Nilikuwa nimelala, nilikuwa nimechoka jana sana. I was so tired. Yeah.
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 Otherwise, Lady Jacqueline, Madam Prosecutor, our queen, I'll be going live baadaye baadaye to thank people and at least to address the nation of my own life. So stay tuned. I will let you guys know saa ile nitaingia ndo tukue. Otherwise tunaendelea kuwa vizuri hapa, tunaendelea. Asanteni sana kwa kunikaribisha back.
Thank you.
Tuko sawa kabisa, tuko sawa. Na just to let you guys know that this time round you get a better judge. I don't mean that I wasn't better, but an excellent judge that yuko kwa street, apigwi na snow pale nje, anasikiza kesi vizuri, nitakuwa na file inasoma kesi. Kwa hivyo koti ina resume soon kulingana na vile tutapewa directive na DOC, yaani Department of Court ambayo ni Lady Jacqueline pale, ndio tuweze kushambulia ama kutatua kesi. Nilikuwa nikisikia na kesi nyingi nilikuwa nimesikia, nimesema hizo kesi hazifai kwenda hivyo. Kesi ya kwanza ni kwamba Sabrina ni mjamzito, congratulations, na Anabeta ni mjamzito, na tunataka tujue kabisa kama Samir alipiga double attack ama double shot pande ile ya pili mapema. Ya pili, kesi ya pili ni kwamba Collo alionekana na Kate Mwende na Peter Kioi akaonekana akivuka kulingana na Chicha vile alituonyesha katika kideo fulani akiwa amekasirika vibaya sana, na inasemekana Peter Kioi aligongewa lakini hakugongewa mayai. So hiyo ni kesi moja kubwa inafaa pia kutatuliwa. Pia Nyako ako na kesi, alionekana Mombasa akiwa amevaa buibui na baadaye akapatana na jini pale Mkunda ama pale Kayabombo. Hivyo likamwambia kwamba jini lile likajitambulisha likasema, mimi ndiye niliyekuwa Roso mfalme na sasa mimi ni jini Roso. Karibu come to my kingdom. Never walk alone. Don't go for less. Thank you. Jambo la tatu na la mwisho, Lady J, birthday bado iko. Unaona hii birthday nimevaa, ilikuwa nimevaa ya lini? Ya 30th. Yes. So tutapanga birthday, nitaendelea. Thank you, very important. Hiyo ni kazi yako.
Thank you, Judge.
Lady Jacqueline, how are you?
Thank you so much. Actually, yeah, chukua mic.
How are you, Lady Jacqueline?
I'm very well.
Happy to see you. You look pretty as you always. Huh?
Thank you.
Hi, Meru Pretty. Hi, Terilyn. Hi, everyone. I'm here because of Zidadi.
Yes.
Zidadi, Zidadi.
Kama kawa kama dawa.
Daddy, Daddy. In life, they will always say like you take a personal decision and you decide what you want to do. For me, you are a mentor, you are a friend, you are someone that I look up to as a young TikToker.
Nitumie kalayo basi wewe na mentor, you are looking for me nikiwa kwa street, unitumii kitu, nimetoka, unitumii kitu. Tumie lion wewe nawe. Thank you. Go ahead, mama.
Naomba Mungu nifike hapo kwa kutuma Lion. Bado sijafika hiyo kiwango.
Utafika inshallah.
Amen. Ever since I saw you in a live from Alka's platform, it made my heart feel so good. You are one person that I'll always want to see you prospering. When you prosper, it encourages us. Personally, as Archie, I love you so much as a daddy.
I love you back.
And your win are always my win. I've never interacted with you that much, but anytime, any day that you fall, you fall with me.
So ninaanguka na wewe.
Yes, ukianguka unaanguka na mimi.
Twende nalo.
When I see you up, you're up with me. I always appreciate and celebrate you any day, any time.
Thank you.
Always know that there are some people that looks up to you.
Naam.
And they're always wanting you to win. That is me. And me seeing you back, it's a plus. I'm happy to see you. Whether I send something or not, just seeing you here makes me happy. I'll always celebrate you and I always want you to be with us any day, anytime. I love you so much, Zidadi, and I'm happy to see you back. There's nothing makes me happy as seeing you. Whether I give you something or not, you being with us and you being Zidadi that you are right now, it's what we want. Personally, you have my hand. You always be in my heart. Kama kuna mtu ameshawahi ni support kwa hii app sana ni Uzi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.